Bana, jana msanii Juma Jux aliingia kwenye headline mara baada ya kuonekana akiwa na msafara wa gari zake mbili aina ya Mercedes Benz ile ambalo alikuwa akilitumia muda wote pamoja na gari lake hili lingine ambalo alinunua siku za hivi karibuni, lakini alionekana kwenda kupanda helicopter na baadaye pia kurudi hapo hapo. Watu wakaanza kujiuliza hii helicopter ni ya Jux au kuna nini ambacho Jux alikuwa akikifanya hasa mara baada ya kuonekana yuko na helicopter ya peke yake, lakini aliacha magari yake na kuondoka. Alienda kufanya nini bado haijafahamika, lakini hivi ndivyo ambavyo Jux yeye ameamua kushare haya matukio tofauti tofauti tangu ambapo anatoka mpaka anaenda kupanda hii helicopter ambayo alipanda na kufanya kuzua gumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu sasa hivi Jux ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki brand ambayo inafanya vizuri sokoni. Nazungumzia African Boy ambayo imemsogezea madili tofauti tofauti. So huenda pia ni michongo hii hii ikawa imeleta haya, lakini swali ni je, hii helicopter ambayo Jux ameonekana nayo ni ya kwake anaimiliki? Kumekuwa kuna trend ya wasanii kuanza kuonyesha vitu vyao ambavyo wako navyo na vitu vingine kama hivyo. Hatukuzoea sana zamani kuona msanii akinunua labda gari jipya hivi akatuonyesha kwamba nimenunua gari na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi imekuwa ndo kama trend hivi. Diamond ameonekana na private jet kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa, lakini ilionekana ni ya kukodi, lakini Jux pia ameonekana na helicopter. Itakuwa ni hivi hivi au taendelea kufanya juhudi na jitihada za kumtafuta Jux pamoja na uongozi wake kuweza kufahamu nini hasa kilifanya Jux akatumia usafiri huu na je, ni usafiri ambao anaumiliki eh? Msanii mshikaji wa karibu sana wa Jux anafahamika kama Ben Pol hakuacha kucomment kwenye post hii hapa ya Jux, na yeye aliandika, kwa hilo pigo msanii atakayetaka kulipiza inabidi anunue meli ya Titanic. Hanskana ameandika hongera bro kwa kununua helicopter, sio swala dogo. Hanskana ameandika helicopter, hii ni helicopter. Jaymondi ameishia tu kucheka, lakini Petit Imani wa kuacha ameandika kwa sauti ya Paul Maker. Lakini Mono Central Zone pia alikuwa ni moja kati ya mastaa ambao waliweza kucomment kwenye posti hii hapa ya Jux ambaye alionekana kuacha msafara wa magari yake mawili na kupanda helicopter. Haijafahamika bado kama anaimiliki au. Niachie comment yako namna ambavyo umemfuatilia Jux, mziki wake na mengine mengi. Anasema sasa hivi yuko very single na anaenjoy sana maisha hayo. Asante kwa DSTV, asante na wewe pia ambaye unaendelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari.